Kwa hiyo naenda kwetu nikawaone hawa walionizaa, wakanipe pole, tukasalimiane, niwaambie nimerudi. Kisha maliza hiyo shughuli, naandaa ratiba ya mikutano ya nchi nzima, sawa sawa. Sasa hii nchi ni kubwa sana, lakini tuna muda wa kutosha, na muda wa kutosha wa kuitembea nchi nzima hii na kuzungumza na Watanzania mahali popote walipo, kuzungumza juu ya shida za wananchi, kuzungumza kwa nini tunalia, kwa nini hatutendewi haki, kuzungumza kwa nini tunaonewa, kwa nini kila mtu nchi hii ni shida tu. Ukilima mazao shida, ukifuga mifugo shida, ukiwa mfanyakazi shida. Maisha yamekuwa magumu, hatuna chakula. Nataka yote haya tuyazungumze na tuzungumze juu ya suluhu yake, sio kuzungumza matatizo tu, lakini tushauriane namna ya kuyatatua, namna ya kuyatatua kwa kuweka taratibu bora zaidi za namna ya kujitawala, sawa sawa, kwa sababu nafahamu na wala sisemi uongo, nafahamu kwamba kamanda, nimekuona habari ya Singida, marahaba kabisa. Nafahamu tunaumizwa sana kila mahali. Sasa lazima tuangalie taratibu zetu za utawala zikoje, katiba yetu ikoje, sheria zetu zikoje, inakuwaje tunatawaliwa na watu tusiowachagua?
Ndio.
Inakuwaje tunaletewa watu tusiowafahamu, hatujawaomba, hatuwezi kuwaondoa, halafu wanakuja kutunyea. Lazima tutafute majibu ya matatizo haya, sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa yote haya tutayazungumza kwenye mikutano ya hadhara, sawa sawa, na tutafanya hivyo. Nataka kila Mtanzania apate ujumbe wetu mwaka huu, awe ni askari kama kaka yangu hapa, awe ni mwalimu, awe ni nesi, awe ni mfugaji au mkulima, awe mfanyabiashara, awe mama ntilie wa Manyoni, lazima tuzungumze kwa nini maisha hayashikiki. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Alafu tuelezane namna ya kuyatatua matatizo haya. Sasa hiyo ni kazi ambayo tunaitengenezea ratiba yake, na kwa hiyo nyie wa Manyoni si mko hapa?
Ndio.
Je, mnafikiri nitapita niende Singida bila mkutano hapa?
Hapana.
Tutakuja Manyoni, tutayazungumza ya Manyoni, tutayalinganisha na ya Tanzania nzima. Ukitaka kujua jinsi ambavyo shida ya Manyoni sio ya Manyoni peke yake, inabidi vile vile usikilize na ulinganishe na maeneo mengine ya nchi yetu. Sawa sawa, tutayazungumza yote haya. Kwa hiyo kwa leo nimepita na wasalimieni, kwa sababu siwezi nikawapita wote, mmekaa hapa mnasubiri nitapita tu. Sawa eh?
Sawa.
Nawatakieni kila la heri, Mungu awabariki. Msubirie hiyo ratiba ikishatoka, tutatangaziana, kila mtu atatusikia. Sawa sawa eh? Basi Mungu awabariki, tutaonana siku nyingine.
Sema huko nyuma we.
Dakika moja.
Tunatamani ungeshuka. Tunatamani ungeshuka mwenyekiti. Ungebaki hapa na sisi mpaka jioni.
Katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, haki za watu, ili tuondokane na huu ugumu wa maisha.
ndio, ndio, Sawa kabisa.
Matatizo mengi yanayotukabili. Sawa sawa?
Sawa.
Peoples.
Sawa.
Jioni, makamu mwenyekiti anapoelekea Ikungi, ninyi muendelee kujiandaa ili kwa ratiba ambayo chama kitatangaza, ukirudi tena Manyoni hapa uwe ni mkutano mkubwa wa hadhara. Sawa sawa jamani? Sawa. Utakapokuja wakati huo makamanda wote wakina Msigwa, wakina Heche, wakina Sugu na wengine wengi, tutakuja kuwasha moto kwa pamoja hapa. Peoples!
Sawa.
Sana kuruhusu sasa.
Asante, asante kiongozi.